Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ni kawaida kabla hatujaanza darasa letu kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi inapofika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tulianza kuzungumzia maudhui yanayofungamana na tabia njema. Tukafika katika kipengele umuhimu wa tabia ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kufuata amri ni vipi? Tukaizungumzia aya Mwenyezi Mungu azungumza, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya kama hii aonesha mambo matatu ameyahimiza na mambo matatu ameyakataza. Kwanza ameamrisha uadilifu. Uadilifu ni kufanya jambo ni kinyume na cha dhulma, ndio uadilifu. Huyu atakiwa afanywe hili, ukimfanyia sio hilo utaambiwa umemdhulumu. Zaidi ya uadilifu, zaidi ya uadilifu, hii huitwa alqist, ni zaidi ya uadilifu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muamala wetu sisi na wasokuwa Waislamu, maadamu wale wasokuwa Waislamu hawana vita na Uislamu, hakutuambia tuwe na uadilifu na wao. Tuwafanyie zaidi ya uadilifu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, Mwenyezi Mungu hajawakataza nyinyi kwa wale ambao kwamba hawana vita na nyinyi katika dini yenu. Yoyote ambaye hakubali dini yetu lakini haipigi vita dini yetu dhahiran shahiran, wazi wazi, ikiwa yeye mwenyewe ana kinyongo ndani, ikiwa yeye ana chuki ndani, hayo hayatuhusu sisi. Tumeambiwa tuhukumu mambo wazi wazi. Walam yukhrijukum min diyarikum, hawajawatoa miji yenu. Haijafika ni wakati wa kuwatoa na kuwapokonya miji yenu. Antabarruhum, kuwafanyia kuwatenda zema, kuwafanyia mambo mazuri. Watuqsitu ilaihim, hapa uona muwafanyie mambo zaidi ya uadilifu. Ikiwa kodi Waislamu walipa 2000 mbili, wewe wapunguzie.
Wafanye walipe 1900. Hii ndiyo mpangilio, ili uwavutie na wao waone dini ya Uislamu ni dini haina ubaguzi. Kwa kuwa wewe umeikataa basi itakubagua. La, kuna nyanja itakukubali na wewe si Muislamu, itakusaidia na wewe si Muislamu, itakuchunga na wewe si Muislamu. Na haya ndiyo mazuri yaliyowafanya wengi wasiokuwa Waislamu waweze kuukubali Uislamu. Ule si Muislamu, asokuwa Muislamu ana haki katika Uislamu, lazima tuutunge. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, man qatala muahidan, mwenye kumuua mtu ambaye kwamba anaishi nchi za Kiislamu lakini si Muislamu, lakini akapewa authorized, akapewa ruhusa aishi kwa amani, wewe ukenda ukataaradhi ukamuua, basi baria dhimmatullah wa baria alayhi dhimmatullahi wa rasulu, hoyo dhima ya Mungu na mtume hawezi kuipata. Si Muislamu lakini hufai kumuua, hufai kumnyanyasa, hufai kumpokonya, hufai kumchukulia mali yake, hufai kumharibia mali yake. Sasa Mwenyezi Mungu amrisha bil adli, uadilifu, wal ihsan, na Mwenyezi Mungu amrisha kufanyiana wema, kutendeana ihsan. Kuna ihsani Kiswahili na ihsani katika aya na hadithi ni tofauti. Kiswahili kama huba huna na hisani hukumbuki. Maanake hisani Kiswahili ni usimfanyie mtu baya, maadamu hajakufanyia baya, kwambia basi salala, hata hisani ukumbuki basi. Lakini ukiona ihsan katika Qur'ani, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, au wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, maana yake ni kumfanyia wema alokufanyia baya. Antutia man haramak, ni kumpa alokukataza, alokunyima, ni kumwalika asokualika. Wa antafua amman dhalamak, na kumsamehe alokukosea. Hii ndio hisani aitakayo Mungu, hii ndio hisani aitakayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio yeye alinalika lipi mimi na mimi mpaka nimwalike. Hoyo asokualika ndiye mualike, ndio utakuwa umefanya ihsan. Lakini ukimwalika akualikae, huambiwa umelipa fadhila, hukutenda hisani. Na hisani ni daraja kubwa kushinda fadhila. Na ndio kaona hakuna aya inasema Mwenyezi Mungu awapenda wenye kulipana fadhila, lakini Mwenyezi Mungu inna wa ahsinu inna Allaha yuhibbul almuhsinin, fanyeni hisani, yani wafanyieni mazuri wasowafanyia mazuri, waalikeni wasowaalika, wasameheni walowakosea, sababu inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mungu anapenda wenye ihsan. Na ndio wenyewe akatwambia tenda ihsani kwa anayestahiki kutendewa na kwa ambaye pia hastahiki kutendewa. Ukimtendea ihsani alostahiki kutendewa, umetenda ihsani kwa ambaye anastahiki kutendewa. Na unapomfanyia ihsani asofaa kufanyiwa ihsani, basi elewa wewe wafaa kufanyia watu ihsani. Mwingine akasema mfanyie ihsan anaitambua ile ihsan. Ikiwa yeye hatoitambua ile ihsan, ujue kuna mbinguni ambaye kwamba yeye anaitambua ile ihsan. Hutaki wewe kuwa umeingia katika grupu ya watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda. Daraja gani hili? Daraja kubwa sana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, inna Allaha Kataba al-ihsana fi kulli shay, kulli shay. Mwenyezi Mungu amefaradhia kuwa na tufanye ihsani katika kila jambo. Hakuna mahala hata unapomwadhibu anaostahiki kumwadhibu, iwe lengo lako si kumuonesha, lengo lako ni kumsikitikia, umpunguzie dhambi za duniani kabla ya dhambi za akhera. Sasa inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika tuwe na ihsani katika kila jambo. Mwisho aka specify Mtume akaelezea wazi, fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, hata ukichinja kuwa mzuri wa kuchinja, usiseme asa sitakumuua. Akaeleza uzuri wa kuchinja mvipi? Waliyuhidda ahadukum shafrata, alitie makali lile geli lake, kile kisu akitie makali, iliwe ni kazi rahisi kumchinja, usitukue muda mrefu. Angalia namna gani dini yetu ikakataa mtu akuchinjwa kwa nyuma, kwa mgongoni, lazima uchinje kwa huku. Yote ni kuvua na ihsani, hata ule ambaye kwamba umeruhusiwa umchinje, lakini mchinje kwa kuwa na ihsan, sio basi wenda kumchinja mbati. Mbuzi atakupelekwa kuchinjwa, anakula mbati kuanzia sehemu alionunuliwa mpaka afike. Haifai, ni haramu, ni madhambi. Hawa hayawani tusione sisi tunavyowatesa, tunavyowanyanyasa, yatapita patupu. Lataudanna alhuquqa ila ahliha yauma alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mtatekelea, yani mutazilipa hizi haki kwa wale ambazo kwa wale ambao kwamba mumechukua zile haki. Jambo lolote ulilofanya makosa kwa mwenzako utakwenda kulipiwa kiswasi. Hata yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai, mpaka kutukuliwe kisasi yule mbuzi aliyokuwa akijiona na pembe akidunga dunga wenzake, kiyama naye atapokonywa zile pembe apewe mwenzake, ambaye haya kula yeye. Sasa wewe umtie mbati hayawani, umempakia mizigo, umempakia punda mizigo, haiwezi kwenda nayo, na wewe ukuwa mtia kwa mabati, haifai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona ngamia Harun, ngamia hataki kukurubiwa, amekuwa mkali sana, akataka kuingia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye lile zizi, wakamkataza kwamba ya Rasulullah, huyu ngamia hatari, ataka kutafuna watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia niacheni mimi nipambane naye. Akaingia, akaja mpaka chini ya ule ngamia, mpaka karibu ya ule ngamia, ngamia akainamisha shingo mpaka kwenye shikio la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume maswahaba wakashangaa, huyu ataka kumuuma Mtume. Akimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, manani ngamia huyu? Mbadui akainua mkono mangu akasema, huyu amenishtakia, asema yuwapewa kazi ngumu na chakula kidogo. Akamwambia ni kweli ya Rasulullah, na kuanzia leo simpakii tena, nitamlisha tu. Kuanzia leo ya itakuwa kinyume, hana tena kazi, kazi yake ni kula tu. Haitakiwi. Sio wewe umemwandika mtu kazi, basi wewe humwandikiza tu, pandisha, teremsha, badilisha. Jamanini, taratibuni. Kuna pia rahma, rahma, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama wa man la yarham la yurham. Sikitiko, kuoneana huruma. Sio wewe una pesa zako basi wewe tumisha tu, la, yatakiwa uwe mpole, yatakiwa ufikirie, ingekuwa wewe ungependa utumishwe namna gani? Ingekuwa ni wewe ungependa uchinjwe namna gani? Ingekuwa ni wewe ungependa upigwe namna gani? Hata katika kumpiga mtu kuna njia zake, kuna namna yake, kuna sampuli yake. La takun aunan ala shaitan. Mtume swalla sallam asema Usiwe ni msaada wewe kwa shetani. Kuna watu Mungu amewaonja, wao ni msaada wao ni kumsaidia shetani siku zote. Hawana masikitiko, hawana huruma, hawana imani, hawana hisani. Kwa hiyo inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, kuwa na ihsan haswa kwa ule alokufanyia ihsan. Al jazaa'ul ihsan, yani hayajakuwa malipo ya ihsani ila ni ihsan. Lakini kuna na watu hawajui kulipa wema, ila tenda wema wende zako. Ukitenda wema usitende kwa ajili na mimi nifanyiwe, tenda kwa ajili aloniambia nitende wema, mimi nimefuata maamrisho yake. Basi kuwa ni mchukuzi na mwenye kubeba aya hii ni innama nut'imukum liwajhi llah, mimi nasaidia, mimi najitolea, mimi nafanya. Wataka nini? Liwajhi llah. Na dalili yake ya kuwa wewe wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la nuridu minkum jazaan wala shukura, sitaki kusifiwa, sitaki hata asante. Salala, hata asante hawana. Wewe wataka asante, utaki Mungu akulipe. Dalili ya wewe kuwa wafanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hutaki asante. Umemtumia mtu M-Pesa hakukwambia shukran. Basi wewe sema mimi nataka shukran kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mwenye kufanya kuwa namna hiyo, na wewe mwenye kufanyiwa, hal jazaul ihsan illa basi salala. Huwezi kulipa asanta, basi huwezi kulipa ile shukurani, basi hata asanta huna. Usiwe mchoyo hata wa shukurani, kumwambia mwenzako thank you, shukran, Mungu akubarikie. Sayyidatuna Aisha alikuwa akitoa sadaka, maskini akimwambia shukran, huona pia maskini amemzidi, na yeye umwambia na wewe pia shukran. Umwambia kwa nini shukran? Kwa nini shukran? Kwa kuwa wewe pia umeikubali ile sadaka, hataki kuzidiwa. Lao wewe wataka kutoa sadaka, kila mtu akwambia mimi sitaki. Alokosa nani? Ni wewe mwenye kutoa, umekosa thawabu. Wewe umenipa dunia, mimi nakupa akhera. Anayetoa sadaka na anayepokea, alomfadhili mwenzake ni alopokea. Wewe ukinipa mimi sadaka, wewe umenipa dunia, mimi nimekupa thawabu. Nani amempa mwenzake kitu muhimu? Lakini twaelewa hiyo. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Na jambo la tatu, wa ita'i dhil qurba. Ya salam. Angalia Mwenyezi Mungu hapa ameifungamanisha ita, hakusema na kuwapa maskini, na kuwapa familia. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi kuna watu wapenda show off kwa watu wa nje, lakini utakuta ana jirani, ana jamaa yake mgonjwa, ana jamaa yake ana shida, na ukisikia utasikia amempeleka rafiki yake matibabu wapi, sijui amempeleka rafiki yake hija, sijui amempeleka rafiki yake umra. Mwenyezi Mungu aamrisha, yaamuru, anaamrisha bil adli wal ihsan wa itai dhil qurba. Kwanza tazama jamaa zako, hakutaja maskini hapa. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin. Mwanzo ni familia, ni makosa kutoka wewe ukenda ukasaidia utakao kuwasaidia, na kuna familia yako ana shida. Ni makosa wewe kumuondoshea dhiki utakaye kumuondoshea, na katika familia yako kuna dhiki. Wabda biman taul. Mtume swalla sallam asema anza kwa kwenu, anza kwa jamaa yako. Na alama ya mtu ambaye kwamba ukitaka kujijua wewe, je, wewe sadaka zako ziko sawa? Angalia sadaka zako kwa familia yako. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea sadaka akasemaje?
Hatta ma tadaahu fi imraataka, hata kile unachomlisha mkeo huwa ni sadaka. Kuna watu waweza kwenda kula skirimu akawalisha watu na watu wa nje. Taka skirimu, mpe bwana, mpe ile ghali. Asichukue hata kikebe akampelekea naye mke wake, ajue ile ya mke wako ni bora. Sahaba muuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, indi dinar uridu an atasaddaqa bi, mimi nina dinari moja nataka kuitoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mpe mkeo. Hakuna sadaka nzuri mtu kama kumpa mkewe. Kuna watu hawawapi wake zao hawapi hata shilingi, ye hutoa nde tu huko, husaidia huyu akamsaidia shekhe akamsaidia imamu, lakini hajamsaidia mkewe, na mkewe ana shida. Kitu cha kwanza, juzi tulikuwa na Idi. Ni wangapi waliowahi kuwapa wake zao mkono wa Idi? Pengine wamempa mkono wa kumbusu, busu mke wangu. Hey, busu ndio mpe mkono wa busu, hata mpe na busu lenyewe, lakini kuna ule mkono wa Idi twauyua sisi. Kisomale kunao pia mkono wa Idi? Munao nyinyi mkono wa Idi? Toe pesa umpe mwenzako. Mkeo pia mpe mkono wa Idi, na yeye atakupa guu la Idi. We hutoi mkono kisha taka kupewa guu, we ufai hata kupewa kidole. Angalia jamanini, haya ndiyo mafundisho ya Kiislamu. Wa itai dhil qurba, na kuwapa familia, kuwatazama familia, kuwajulia familia, kuunganisha familia, kuisimamisha familia. Bullu arhamakum walau bisalam. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, shikanisheni familia japokuwa ni kwa kusalimiana. Kuna watu utiwa na kwenye gurupu akatoka. Usitoke, angalau jibu ile wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, bas usitie be wala te, lakini angalau umesalimiwa na wewe ukajibu salamu. Na wewe kesho fanya bidii uwe wa kwanza uandike assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hamjambo. Wala usiangalie fulani alijibu au hakujibu. Alojibu na asojibu kwako wewe sawa sawa. Alojibu ni kuwa amepata nafasi na asojibu ni kuwa hakupata nafasi. Ndio utaishi vizuri. Lakini mbona fulani hajibu? Mbona fulani nikisalimia mimi siku yangu hajibu? Shetani atakupata mahala kama hapo. Shetani atakushika sehemu kama hiyo. Shetani atakubana sehemu kama hiyo. Shetani ndo ataanza tena kuambia tena, bwana, siku yako huwa uko online, hajibu tu. Siku ya akijua si wewe, atatafuta, uko tayari aingie kwenye mshwari na sijui nini hizo, uko wa jahazi akopeshe, kumbe si mshwari, si shwari ile nini, ni dharuba, dharuba, wala ile huiokoi jahazi, huzidi kuizamisha. Nini shetani sasa ataka kukuingiza, ingia kwenye mshwari ukope, ujibu bwana salamu, utakubalia bwana namna hiyo? Msalimia bwana, huyo ndugu yako mkubwa bwana, huyo kadha kadha kadha. Bullu arhamakum. Masala ya kifungamana na familia jamanini, ni masala mazito sana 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 sana, hayana mfano. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipoumba uzao, Mwenyezi Mungu wakati alipoumba kizazi, alikiambia kile kizazi, hukuridhika wewe kwamba nimelitoa jina lako wewe aitwa Rahim katika jina langu. Man wasalaki wasaltuhu, anayekuunga wewe na mimi namuunga. Ukimwona mtu huyu waunga kizazi chake, jua ameungwa na Mungu. Yani kila ukiunga kizazi chako wajiunganisha na Mwenyezi Mungu wewe.
Wa man qata'aki qata'tu, na mwenye kukukata wewe amenikata na mimi, mimi na mimi namkata mtu huyo, sina haja naye. Haiwezekani hata akawa ni khatibu wa khutubu Maka, ikiwa amekata kizazi, huyo amekatwa na Mungu. Tukua haya. Je, mimi na wewe? Nasikiliza, hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Muhammad, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mwenyezi Mungu asema henda kawa nyinyi in tawallaitum, mukipanyongo, yani mukawa hamukuielekea dini, hamkuelekea mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtumi, antufsidu fil ardh, mujue natija ya kwanza itakuwa ni kuleta uharibifu, ni kuleta ufisadi. Yoyote ambaye hatothamini mafundisho ya Mwenyezi Mungu ajue natija yake ya kwanza lazima atakuwa mfisadi. Hakuna corruption atakayekuwa kama yeye. Sema sisi ufisadi tumeuchukua kwa maana finyo. Ufisadi ni masala mingi sana. Ufisadi tafsiri yake panufu ni kukitoa kitu katika mipangilio aliyokipangilia Mwenyezi Mungu, huo huitwa ufisadi. Kuna ufisadi katika tabia, kuna ufisadi katika mazungumzo, kuna ufisadi katika utazamaji, kuna ufisadi katika usikilizaji, kuna ufisadi katika utembeaji, kuna ufisadi katika ulaji, kuna ufisadi katika pesa. Ufisadi ni kilma ambacho ni bahari, ndani yake kuna nyanja nyingi sana. Kwa hiyo natija, ukiona ufisadi, jua ule ufisadi ulisababishwa fahal asaitum in tawallaitum, wakati sisi tutakapokwenda kinyume, tukaipa maungo Qur'ani, tukaipa maungo mafundisho ya Mtumi, ni lazima tutake tusitake, tutakuwa ni antufsidu fil ardhi, tuharibu katika ardhi. Kisha watuqatti'u arhamakum, mutakata kizazi, hamutoweza tena kuunga kizazi chenu. Ehe, watu hawa wenye ufisadi, watu hawa wenye kuunga, wenye kukata kizazi ni watu ambao kwamba wahisabika kwa Mwenyezi Mungu ni watu gani? Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni watu walipata laana Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu amegombana, jua ana laana, usimwambie. Maana yake wewe usigombane ukawa na laana. Usimwambie wewe una laana, wewe ungegombana. Mwenyezi Mungu ashamwambia, hata usimwambie, hata akiambiwa wewe mashallah, Mungu ashasema ulaika alladhina la'anahumullah. Na anailaniwa na Mwenyezi Mungu, alama yake fa asammahum, humfanya kiziwi, hataki ambiwalo kwambia mimi hata ashuke Jibrili sipatani na yeye, basi kiziwi tu. Wa a'ma absarahum, na nyoyo zao hazioni tena mazuri. Umfundishe umtakae. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema, anayekata kizazi mal'unun, amelaniwa kwenye Qur'ani, amelaniwa kwenye Taurati. Na mwenye kukata kizazi ataingia motoni, wa immata wasatul Kaaba, hata akafa ndani ya Al-Kaaba enda motoni, haimfalii jambo. Hakuna pepo ya mwenye kukata kizazi. Mungu hajatengeneza pepo hiyo, sababu anayekata kizazi Mungu ashamwandikia laana. Subhanallah. Na leo hakuna maradhi yaloenea kama kukata kizazi, kama familia kuteta, kama familia kugombana, kama familia kutosikilizana. Nisikilizeni ndugu zangu, si lazima muwe marafiki, lakini ni lazima musiwe maadui. Saa ingine weweza ndugu yako umezaliwa, Lakini damu zenu hazendi. Si lazima muwe marafiki, lakini ni lazima musiwe maadui. Nifahamu vizuri. Si lazima ndugu yako awe rafiki yako, lakini ni lazima ndugu yako asiwe adui yako. Jitahidi kwa namna yoyote kwamba wewe ndugu yako si adui yako. Sema lakini yeye huyo anifanya mimi, mwate yeye, wewe angalia wewe. Jamanini, kuna mambo katika Qur'ani hatukuamrishwa, tumeruhusiwa. Kuna mambo tumeamrishwa. Mwenyezi Mungu hajasema ni lazima tulipane alainu bilaini, kwamba mtu akikutoa jito na we lazima umtoe. Ni ruhusa. Akikutoa umeruhusiwa na wewe ufanye nini? Umtoe. Akikuuma umeruhusiwa. Na dalili hiyo hiyo aya mwisho asema faman afa, anayesamehe. Sasa wewe kama lazima utaambiwa samehe? Hela kitu cha lazima utaambiwa samehe? Mtu akwambie kula na usipokula nitakusamehe. Sasa huko ni lazima hiyo? Hebu wewe mwenyewe Kiswahili Athmani, nikwambie twenda msikitini, usipokwenda msikitini haina neno. Sasa lugha gani hiyo? Manake yatakiwa lazima kuwe kuna adhabu, usipofanya utafanywa nini? Sasa Mungu asema al-ainu bil-ain wal-anfu bil-anf wal-udhunu bil-udhun was-sinnu bis-sinn wal-juruhu, kisha faman afa, anayesamehe. Maana yake si lazima. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambiaje? Inna Allaha ya'muru, Mungu amrisha haswa tufanyiane hisani. Lakini kufanyiana mabaya Mungu hajaamrisha, kulipana mabaya Mungu hajaamrisha. Sema lakini yeye amenifanyia kadhaa, yeye amenitukana, na Mungu amesema wajazau sayiatu sayiatun libadu wa man afa. Umeona? Angalia Mungu kila akitaja mabaya ukwambia malipo ya mabaya ni mabaya, lakini faman afa, anayesamehe manake fanya tena, anayefanya thawabu zake si 10. Fa ajruhu ala Allah, atamlipa yeye Mwenyezi Mungu kwa sababu ulifanywa mabaya ukasamehe. Ya salam. Hakuna aya ukifanywa mabaya lazima ulipe. Ni ruhusa, lakini mbora si atakayekulipa, mbora ni atakaye kusamehe. Angalia siku ya Kiyama, watu watakuwa wamesimama kwenye kiwanja kimoja. Mwenyezi Mungu atamlazimisha malaika anadi aseme aina laafina anin nas, wako wapi wale wapendao kusamehe samehe? Mimi nataka wale walikuwa kazi yao kusamehe, mmemsamehe. Manake ulimwengu wa sasa ikiwa wewe ni kusamehe samehe utaitwa nani? Bwege, si ndio? Au fala. Haya, utaitwa fala, utaitwa bwege, sijui utaitwa nani. Lakini kwa Mwenyezi Mungu wewe waitwa ni mtu gani? Ni Aziz. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juu la kuwa maswahaba walikuwa wamuamini, lakini alielewa kwamba kuna mambo mengine hawa maswahaba nikiwaeleza hawatoyamini. Sasa akawaona ngoja niwaongezee katika maelezo yangu mambo ambayo kwamba yataweza kuwazidishia nini imani. Akasema thalathatun, mambo matatu, ahlifu alaihinna, mimi nayapia yamini kwamba jamanini, ikiwa hamuniamini kama mimi, basi niamini kwa ajili ya hichi nini kiapo. Sababu kaida, mtu akikwambia bwana ulikwenda hapa, wallahi nimekwenda, sawa, umeniamini sasa? Na nishakuamini. Hakukuamini wewe, ameamini kiapo. Kile kiapo ndo amekiamini, lakini si wewe. Kama ni wewe angekwambia Mzee Hamid ulikwenda? Nimekwenda, sawa sawa. Lakini ningekwambia hapa Mzee Hamid kama ulikwenda, sema wallahi nimekwenda. Ujue sijakuamini wewe, nimeapa ile nimeamini ile wallahi. Ile wallahi ndo nimeamini, lakini wewe Sija kuamini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kuuaminifu wake, juu ya ukweli wake, juu ya kuwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, asema ikiwa zote hizi bado hujazikubali, kubali kuwa mimi nasema thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu mimi nayapia Mungu kwamba haya mambo ni kweli. Ni mambo gani ya Rasulullah? Asema ma naqasa malun min sadaqatin, mali yakitolewa zaka hayawezi kupungua, hayawezi kupotea, hayawezi kuungua, hayawezi kuibwa, hayawezi kuteketea, hayawezi kufanyiwa njia yoyote iliyokuwa mbaya. Bal tazdad, bal tazdad, bal tazdad. La kwanza hili, mali yakitolewa sadaka hayapungui. La pili ya Rasulullah asema wama fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baban min alfaqr, mtu hafungui mlango wa omba omba. Kila ukiomba na wewe huna shida ya kukufanya wewe ufanye nini? Uombe, ila Mungu hukufungulia mlango mwingine wa umaskini. Hapa ukaomba na hili, ukawaua wazee wako, babangu ankufa, babangu hospitali, babangu hivi. Illa fataha Allahu alayhi baban min alfaqri, Mungu kufungulia mlango wa umaskini. Na haya masala ni marefu, tungeingia. Kuna wakati mtu hafaa kuomba, kuna wakati mtu hafai kuomba, lakini kuna siku tutakuja kuielezea. La tatu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wa mazdada abdun afwa, na mja hawi na tabia ilozidi ya kusamehe samehe, illa zada inda Allahi izza, illa zada inda Allahi izza, kwa Mwenyezi Mungu mtu huyo ni mtukufu, ni mheshimiwa, ni mtu si wa kawaida. Ana sifa gani? Samehe samehe. Sasa wewe usiangalie kwa watu waitwa nani, angalia kwa Mola wako utaitwa nani. Wewe nawe penda mno kusamehe. La, utakuwa namna hiyo basi saa zote wewe kusamehe samehe samehe watu. Mwambie mimi nataka na mimi nikifika kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kila jambo langu ukielezewa msamehe, kwa sababu alikisamehe. Msamehe kwa sababu alikuwa akisamehe. Kwa hiyo inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, kuwasaidia familia. Jamanini, leo kuna watu wenda hija na katika familia yao kuna mtu ahitaji matibabu kupelekwa India, si sawa. Bal wajua saa ingine waweza kuipata hija ilokamilika thawabu tele kwa tele kwa kumsaidia maskini, kwa kumwondoshea mtu dhiki, kwa kumlipia mtu deni, kwa kumtibu mtu. Na hapa nimekumbuka kitu kimoja. Hivi sasa ni msimu wa watu kutafutana, kila mmoja watu utafuta watu kuwapeleka hija au watu utafuta namna ya kwenda hija. Kuna benki hutoa mkopo wa hija, si ndio? Kuna mabenki Kenya iko, Tanzania ziko. Pengine huja suala, yafaa kutukua mkopo kwenda hija? Mimi sitokujibu yafaa au haifai. Nitakujibu hivi, mwenye deni halazimiwi kwenda hija. Sasa mwenye deni si lazima kwenda hija. Wewe enda katukua deni haswa, wewe una akili? Mimi sikujibu yafaa kwenda kutukua na mkopo benki au haifai, lakini mimi nakujibu hili, ukiwa na deni bado hija haija kulazimu. Si lazima deni hija si lazima kwa mwenye deni, lilolazimu kwake yeye ni kulipa Na haifa, ni kulipa deni, na haifai mwenye deni kwenda hija mpaka atake ruhusa kwa yule anayemdai. Lau hakukupa ruhusa kwamba mimi si ruhusa usafiri, akenda ile hija yake guu mwanda guu pili ni dhambi. Sasa wewe ukiwa na deni si lazima hija. Je, una akili wewe ukatukue deni kwa ajili ya kwenda hija? Tukuhesabu wewe una akili ukaenda ukifa huko, si umetupa sisi mtihani wa kulipa? Hatukulipii. Mwambie atakaye kumdai amdai, apambane naye, maanake hii deni ya jeuri. Deni ya hija si deni ya dharura. Jamanini, hija Mwenyezi Mungu anasemaje? Walillahi ala nasi hijjul baiti manis tatawaa, awezae. We huwezi, keti hija yako wewe ukitaka. Ukimaliza kuswali alfajiri, kaa msikitini umtaje Mwenyezi Mungu mpaka jua litoke. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote atakaye kuswali alfajiri akimaliza akakaa akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua litoke, kisha akaswali raka mbili, huandikiwa hija na umra zilokamilika. Kila siku, haina haja visa, haina haja vaccination, haina haja yellow fever, haina haja tikiti, haina haja ya begi. Hija wewe huko hija, wala haina kukatazwa usilale na mwanamke, usivae suruale, ni hija na haina zikwazo zozote. Hapa hapa shibu wewe, kila siku hija. Lakini wewe hutaki hija, wataka upewe jina uitwe Alhaji, Alhaji Hamid. Hija ngapi wewe? Bado hujenda Kisumu? Inshallah Mwenyezi Mungu kila ambaye hajenda Mungu atamuinulia hatua, na alokwenda Mungu amtakabalie na mwende ampe tena safari. Sema amin. Mbona nyinyi wakati wa kuombewa nyinyi msema amin, wakati wa kuombewa wenzenu hamsemi amin? Amin. Mungu atakupa wewe na mpe na yeye tena. Wapa wao tu. Kuna watu siku ya Kiyama watafufuliwa wana thawabu za hija na wao hawakwenda, kwa sababu walikuwa wanania kila siku wakimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe na mimi hatua nende wapi? Maka na wapi? Na Madina. Mungu atatupa. Rabbi, tupeleke Maka na Madina. Mungu atupeleke inshallah, tupe hatua ya Maka na Madina. Si tutakao Maka na Madina, na wasotaka Madina Mungu atawapa hatua atakazo wao. Kwa hiyo usende hija ikiwa wadaiwa kabla hujataka msamaha kwa anaye kudai. Lazima sema nikirudi nitamlipa, mjulishe, mwambie bwana, mimi nenda hija, deni lako inshallah ni ruhusa, nikirudi nitakusort. Kama ni mtu mwenye kusort, wewe ni mwenye kulipa, ungelipa sasa. Kulipa deni ni muhimu kuliko kwenda hija. Sikiza haya maneno yangu. Kulipa deni ni muhimu kuliko kwenda umra. Kulipa deni ni muhimu kuliko kwenda hija. Je, kufanya harusi? Yaani kuna madeni mengine Mungu hatokusamehe. Ulikuwa una uwezo ukateza harusi, harusi ya kisasa, lakini mambo yana kisha mambo pale nilikuwa niko sawa, kisha mambo yananiharibikia. Utajipanga. Utajipanga kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Usameheki. Jamani, ni deni ni kitu kibaya. Angalia ubaya wa deni. Sikiliza hii hadithi. Sikiliza hii ni hadithi. Sahaba alifariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa kuja kumswalia. Kawaida Mtume ilikuwa haswalii maiti ila aulize hala alaihi dainun, ana deni? Akaambiwa dirhamu mbili, dinari mbili. Ana adaiwa dinari mbili, sema mswalieni maiti yenu. Sina haja mimi, maanake hata nikamswalia hii swala yangu haitomfaa huyu, ana deni. Jamaa zake maskini hawana uwezo, wamwambieni Mtume, hawawezi. Sahaba mmoja akajitolea kimbelembele na yeye, yani akaitolea, ya Rasulullah, mimi nitamlipia. Utamlipia? Akamwambia nitamlipia. Mtume akamswalia sallallahu alaihi wa sallam. Siku ya pili Mtume akamwona ule sahaba akamwambia, fulani umemlipia? Akamwambia bado ya Rasulullah.
Siku ya tatu akamwona, akamwambia umemlipia? Akamwambia naam ya Rasulullah. Amwambia alana baruda jildu, hivi sasa ngozi yake ndo imeanza kuwa baridi, ilikuwa yachomeka kwa lile deni. Haya, tena huyo ngapi? Dinari 2. Hiyo kuna watu wamekufa wadaiwa malukuki na hawana wa kuwalipia mpaka sasa. Subhanallah, deni ni mbaya, deni ni mbaya, hasa wanawake. Utasikia mmefungisha kitu dha huku amekwenda kukopesha kando ya harusi ya kupamba, huku amekopesha sijui ya kutia ndani, huku ya kutoa nde, huku ya kupeleka sijui kuliwania. Wana majina yao siku hizi. Manake wanawake siku hizi wamekuwa hatari. Harusi na mambo karibia 10. La kwanza ni dua. Warongo, hakuna dua, wataka kwenda kuvaa nguo nzuri tu, hawana dua, hawana lolote. Kwani dua kila mmoja kumwambia bwana niombee Mungu na harusi haiswihi mpaka mkusanyike mwataka kuomba kuna dua ya harusi? Ni kutaka kutiana hasara tu. Kuna kanzu ya kuomba dua, baadaye kuna na hiyo posa. Siku hizi posa zimekuwa nazo pia wafanywa na sherehe. Yote haya ni magharama yasiokuwa na maana. Yote haya ni madhambi yasiokuwa na umuhimu. Hakuna dhambi muhimu, lakini kuna pengine mtu zingine amefanya dhambi miskini, hakupanga, hakukusudia, lakini hizi ni dhambi za kukusudia, maana yake kutafanyika munkari tu kwenye posa. Hasa ile majumba yakiwa ndani yake kuna shekhe shekhe, ndio utapata yenye kufanya mambo kama haya. Nyumba zetu kama sisi hao ndio utakuta sana. Lakini mimi husema usione kwetu kumefanywa ukanihukumu mimi. Ngojea mimi nikiwa na harusi yangu mimi ya mwanangu ndo nihukumu mimi. Sababu mimi naweza kusema nikasikilizwa na naweza kusema nisisikilizwe. Lakini haya ndiyo yaliyoko. Zile nyumba ambazo kwamba kuna wasomi wasomi ndio hufanywa mambo ambayo kwamba hayafai zaidi kuliko nyumba nyingine. Ni ukweli, kama mtu atachomeka nisamehe, lakini ndio kweli. Sasa wewe umekwenda kutukua kanzu ya dua ya harusi, umekwenda kukopesha, umekwenda kukopesha, umekufa, hakuna kusamehewa. Huna nguo, lazima utoke tupu ukakopesha. Lakini wakopesha kwa ajili ya harusi au umekopesha ati kwa ajili ya kutukua holi? Salala. Juzi nimekwenda kwenye harusini, nimeambiwa holi tu 120,000. Holi tu, huyatoa chakula, holi tu 120,000. Suala, je, ukifanya kwenye holi hilo mtume hudhuria? Akhi, 120,000 ungewasaidia maskini wangapi? Ungetibu wagonjwa wangapi? Tena Mungu akajalia, nilikaa na bwana mmoja akasema, ananiambia hivi hivi, ustadh, mimi insha Allah siku yangu ya mtoto wangu atakuoa, mtoto wangu akioa na azma kufanya chakula sufuria 20 za biriani, kualikwe watu wale mpaka waseme basi. Mimi nikamwambia ala adulluka ala ma huwa afdala minhu, sikuambii ufanye jambo ambalo ni bora zaidi ya hilo. Akanambia jambo gani? Nikamwambia uko tayari au unataka kulijua tu? Ah, niko tayari ustadh, nataka kupata thawabu. Hey, kunena ni rahisi mtu, lakini nikamwambia pika chakula, tia kwenye makontena, alafu pita barabarani, kila wale maskini walioko njiani omba omba, mpe kontena. Ni bora zaidi kuliko ukimwalika Sheikh Izzuddin. Mimi leo sikuja harusini kwamba sina chakula, nimekuja harusini ni kujibu uwalishi, lakini ninapo pangu pakula, na wengi waliokuja hapa wanao pakula, lakini kuna watu hivi sasa wamekaa njiani hawajui watakula wapi. Anaambia ah, ustadh, italeta balaa. Nikamwambia haileti balaa. Mbona Asu haileti balaa kule? Siku zote umesikia watu kipigana pale Asu, ule Mombasa Cement anapolisha, ushasikia watu wamepigana? Kwa sababu wanajua sote tutapata hapa. Wewe tembeza chakula. Ah, hiyo ustadhi ngumu. Kamwambia wewe ataka watu wajue kwa umepika sufuria 20. Nataka kufanya ni kheri. Hivi hivi.
Wacha nitaifikiria. Akamwambia ndio imekula kwangu hiyo, ndio imekula kwangu. Watu hawataki kufanya lillahi, wataka kufanya watu wajue. Leo fulani amefanya holi holi. Suala ukitoka pale holi ndo umetoka na mtume uradhi na wewe. Billahi alaikum, hebu niambieni, yule atakayekupika chakula akalisha maskini ndiani, wale ombaomba wale njiani wote, street boy, sijui chokoraa, wape jina utakalo, na yule atakayekualika mabwanyenye bwanyenye wakaja holi wakajazana, upi ni bora kwa Mwenyezi Mungu? Hebu tusemeni ule ukweli. Wewe atafuta thawabu, wewe atafuta sifa kwa watu. Sisikii. Maskini wakatazwa kwenye geti la holi. Kabisa, mmeshaona mimi mahala pingi ukienda wajua, wallahi ukialikwa harusi kama haya mageti hapa TSS opposite ya kula hii Jubilee na hii hapa Safaya kula hii Kokni, wallahi ukiingia hutashindwa kula kwa kuona wale maskini wanavyoomba wapewe nafasi ya kufanya nini, ya kuingia. Wallahi alazim, ikiwa wewe moyo wako una imani utashindwa kula, kwa sababu wewe wala kwanza hukitaki kile chakula, na ukikumbuka nje kuna mwenzako yuakimizia mate kile chakula. Nikamwambia, nakumbuka siku moja tumekwenda Jubilee, tena lile Jubilee ni maholi mawili sijui ni mangapi, kuna VIP kuna na VIT. Mimi naambia ustadhi, wewe si hoko bwana. Mimi ni wa nyi watu wa VIP. Kamwambia mimi katika kula sina VIP, peponi ndo nataka VIP, lakini hapa duniani. Mimi nikamwambia jamani, kwa nini sisi hatuhudhurii harusi kisha kula mkawaingiza wale walioko nje? Mwaonaje? Ah, ustadhi, meza haya watayachafua chafua. Subhana, kuna na watu wana maneno ya jeuri. Subhanallah. Basi wasikae, wakae hapa tini wao, wale hamu yao si kiti wala si meza, hamu yao nini? Ule mpunga. Lakini kwa hiyo usikopeshe kwa ajili ya harusi, ndugu yangu, usikopeshe kwa ajili ya harusi. Kopesha kwa kumlisha mwendani wako, kopesha kwa kumstiri mwenzako, kopesha kwa kumtibu mwenzako. Usikopeshe kwa ajili ya harusi, usikopeshe kwa ajili ya kufanya harusi. Angalia katika jambo la harusi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia harusi bora ni yenye gharama ndogo. Ukisikia harusi ina gharama nyingi, jua ina ukorofi mwingi, atake asitake. Mtu akikubashiria mi harusi yangu milioni 3, mwambie na ukorofi mitatu unayo. Kwa kadiri ya gharama ndio kadiri ya ukorofi, na kadiri zikipungua zile gharama ni kadiri ya kupungua ule ukorofi katika ile harusi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani, la tatu wa itai dhil qurba. Anatuhimiza familia, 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 familia. Hakikisha familia yako, usimfurahishe rafiki yako kabla hujamfurahisha familia yako. Usimfariji rafiki yako kabla hujaifariji familia yako. Usisaidie marafiki zako kabla hujawasaidia familia yako. Mbora wenu ni ule mbora kwa familia yake. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni ule mbora kwa familia. Ndugu yangu, usidanganyike watu wakutaja vipi, lakini shukuru ikiwa familia yako yakutaja vipi. Wallahi kuna watu kwa community, sijui mnahitaje, nje, kuna watu nje wanatajika vizuri sana, lakini kwa familia ni watu wabaya sana.
Kuna watu nje wanatajika vizuri sana, lakini kwa familia wanatajika vibaya. Haitokufalia wewe kutajwa na watu vizuri ikiwa familia yako haikutaji vizuri. Narudia tena, haitokusaidia kutajwa na watu nje vizuri ikiwa hutajwi katika familia yako vizuri. Hakikisha kwanza familia inakutaja vizuri. Kwanza inakutaja vizuri familia yako. Wayanha, na Mwenyezi Mungu anakataza anil fahsha, uchafu. Fuhush, fuhush ni kilma kiamaanisha kila jambo ambalo kwamba si zuri kulisema laitwa fuhush. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahisha, yani hata haifai kutaja. Imezimwa, lakini sasa sijui kwa vipi yatoa. Innahu kana fahisha, zina haifai kutajwa. Zina haifai kutajwa. Mtu hafai kusema yeye amezini, wala ye huzini, wala raha ya kuzini, wala umuhimu wa kuzini, wala namna ya kuzini, bal haifai kutaja hata ndoa. Tendo la ndoa si ni la halali, lakini tendo hufanywa halisemwi. Narudia, tendo la ndoa hufanywa hufai kusema jana mimi mke wangu alikula dharubu, nili kadhaa, nikafanya kadhaa, nikafanya kadhaa, we mimi nimepata mke maraini kwa romance, nimepata mke maraini kwa raka ndefu. Usitaje, halitajwi. Tendo la ndoa halitajwi, hufanywa tu. Ama wewe na mke wako kutajiana sawa, lakini wewe na nani? Lakini sio wewe umbe ndugu yako umwambie bro, vipi? Mimi nimepata chombo maraini. We nakwambia tawafu pata zote raundi 7. Hayafai, ni makosa, ni madhambi, ni haramu. Ma wara Salmanul Farisi radhiyallahu anhu wa arda alisema ma wara aljudran yutraku fil judran, yanayofanywa ndani ya ukuta yanaachwa. Na katika ushenzi na ukosefu wa heshima na ukosefu wa murua na ukosefu wa haya, ni watu wafanye kitendo kisha kutolewe kitambara ati haya watu wameshafanya. Jamanini, Sasa faida yake, natija yake, umuhimu wake, haya ni mambo yatakapigwe vita. Ati sijui wamefanya matendo huko ndani kisha uletwa kitambara kina damu. Hayafai, ni haramu, ni madhambi, na yoyote atakaye kusherekea asherekea madhambi. Haya ni mila yatakiwa yapigwe vita, maadamu sharia haitaki, haitaki. Hakuna katika sharia ni sunna kubusiana mume na mke mbele za watu, hakuna. Si ni halali? Lakini halali lele, kuna halali na haya. Haya ni muhimu. Mambo kushikana mume na mke mikono ndiani ni halali, lakini pale ni kuvunda haya, na kuvunda haya haifai. Usimshike mke wako mkono njiani, ila ikiwa kuna hatari sasa kwaweza kutokea something happen, na utajua hawa wameshikana hapa, kuna hatari yote itatokea, lakini utajua hawa wameshikana ni show off, kuonesha watu kwamba ati wameoana juzi, wapendana. Na hawa wengi warongo watashikana barabarani, wakifika nyumbani kila mmoja uketi masafatul qasr. Afadhali wewe muwe mmefuatana kama mabata. Wajua bita? Wale bita hawendi pamoja namna hii, mmoja ataka mbele, mmoja nyuma namna hii, lakini mkifika nyumbani mkombatiane, msiachane tena, khalas, raha hiyo. Yaani kuna watu wapenda kuonesha tu ati mbele za watu wakitembea bebi wamekaa mahoteli, mara wapelekeana midomo, muonesha nani sasa?
Kwa umuhimu gani? Kwa thawabu gani uzitarajio? Huku ni kukosa heshima na kukosa adabu na kukosa haya. Ngoja muwepo wewe na yeye tu, fanyeni mutakalo. Chembe cha Waswahili, fungua mbwa, fungua hata simba, shauri yako, lakini ni wewe na yeye. Lakini ukiwa mbele za watu, kuwa na adabu, kuwa na heshima. Na wewe angalia wale wazazi wetu walikuwa hawana tabia hiyo, angalia sura walivyopururua, walivyopururua, yani sura walivyozaa, huyu ana watoto 9, huyu ana 12. Hawa wetu wa kushikana shikana barabarani, ukimuuliza miaka mingapi mmeona? Tu miaka 7. Una watoto wangapi? Na watoto 2. Kushikana mikono kwingi kuliko kupanda mbegu. Kama hukuelewa tuatie wenyewe. Kweli Ahmed, si kweli? Wayanha anil fahshai, Mwenyezi Mungu akataza kutaja machafu. Machafu hayafanywi, machafu hayasemwi. Kwa maana usiseme machafu, na yakifanyika hayafai kusemwa. Machafu hayafanywi wala machafu hayasemwi. Na leo watu kwa kuwa hawana haya husema machafu kwenye majukwaa. Mtu akataja juu ya jukwaa akataja tupu ya kike, tupu ya kiume na tupu ya kike. Wakosefu adabu wote. Mtu atataja tupu ya kike hivi hivi jina lake, kisha watu he, hayo ya kuchekesha. Mbe bwana, kama we huna haya sisi tuna haya, kama we huna heshima sisi tuna heshima. Angalia sisi Waswahili, haswa sisi Waswahili tunaoishi pwani, hakuna mimi, yani mtoto yoyote alikuwa haambiwi kojoa, huambiwa nataka kafanya nini? Kasi. Kafanya nini? Kasi au shi, nataka kushi au nataka kusi. Hasemi nataka, hata kusema ile mikojo huona umetaja jina baya. Hakuna sema ukunya, nataka kunya, nashikwa na mavi, shikwa na haja kubwa au haja yote ni heshima. Kwani ukisema mavi si ndio utakao kuyatoa? Lakini huona umetaja kitu kibaya. Hawe henda kutaja sehemu ya kutokea swai kwa jina lake. Wewe una akili kweli? Basi kama wewe kwenu hakuna heshima, sisi kwetu iko heshima, ila heshimu huku kwetu. Lakini la, ametupata sisi hatuna heshima na yeye akatukosea heshima. Waarabu husema idha kana rabbul baiti bitabli dhariban farishimatu ahlul baiti arraqs fala talumi sibyana fiha ala raqs. Ukipiga ngoma usiwalaumu watoto kucheza. Wewe umepiga ngoma hakuna kucheza. Tukwambia mwanzo wewe usipige ngoma. Ukiacha kupiga ngoma hawatocheza. Wewe wapiga ngoma lazima wao watacheza. Haya imepungua. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shita. Ukimwona mtu hana haya, hufanya atakalo, ni dalili kubwa kuwa hana haya. Aso haya na imani. Haya ni kitu muhimu sana. Sasa Mwenyezi Mungu asema wayanha anil fahshai wal munkari. Munkar ni kila aina baya, kusengenya, kugombana, kutukiana, kudhulumiana, kupokonyana, kunyanyasana, kulewa, kuvuta bangi, kuiba, yote munkari, mambo mengi Mwenyezi Mungu amekataza. Walbaghi, na kuwa na kibri, kujiona, kudhulumu pia huingia maana baghi. Inshallah hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kama kuna masala tutaruhusu yaulizwe, kama hakuna masala siku nyingine sitokoma tena time kama hii, tapiga mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri.
Atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.